بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 katika mwezi wa Muharram mwaka 1441, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله، في باب قول الله تعالى: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها، الآية. قال مجاهد: ما معناه؟ هو قول الرجل: هذا مالي ورثته عن آبائي. وقال عون بن عبد الله: يقولون لولا فلان لم يكن كذا. وقال ابن قتيبة رحمه الله: يقولون هذا بشفاعة آلهتنا. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد، مناسبة وهو mlango kutajwa katika kitabu Tauhid, babu qauli Allah ta'ala ya'rifuna ni'mata Allah thumma yunkiruna, tamamu al-aya, wa aktharuhumul kafirun. Wanazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala kisha wanazikanusha, na wengi wao ni makafiri. Munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu Tauhid, anna al-musannifa rahimahullah ta'ala arada bihadha al-bab bayana wujub at-ta'addub ma'a ar-rububiyyah. Mwandishi rahimahullah makusudio yake kuutaja huu mlango katika kitabu Tauhid ni kubainisha uwajibu wa mtu kufanya adabu katika matamshi yake, katika vitendo vyake, afanye adabu na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu atakikana achunge sana kile anachokitamka anapomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo utaliona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Majini walipoisikia Qur'an kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walishangazwa sana na ufasaha wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na yale mambo makubwa yaliyoko ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا Katika yale waliokuwa wakiyazungumza majini, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Angalia adabu waliokuwa nayo hawa majini walipokuwa waizungumzia shari, hawakuinasibisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, hawakutaja kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala anayewaletea ile shari. Na ukweli wa mambo, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye uwezo wa kufanya iwe ni kheri iwe ni shari, wala si yoyote mwingine. Lakini taadduban ma'a Allah. Lakini walipotaja uongofu wakasema am arada bihim rabbuhum rashada. Kwa walipotaja uongofu wakaunasibisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika adabu katika lafdhi. Na Mtume sallama akasema washarru laysa ilayka, hakuinasibisha shari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima Muislamu awe na adabu sana, achunge kile anachokitamka anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa arada bihadha albabi bayana wujubi at-ta'addub ma'a ar-rububiyyah بتجنب الألفاظ الشركية الخفية كنسبة النعم إلى غير الله. Alichokusudia mwandishi rahimahullah katika mlango huu ni kubainisha uwajibu wa kuwa na adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, kujiepusha na matamshi ya kishirikina, ushirikina uliofichika hapa ndani, kama kunasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna dhalika yunafi kamal at-tauhid, kwa sababu matamshi kama haya ni kinyume na ukamilifu wa tauhidi ya Muislamu. Kuna lafdhi nyingi tu ambazo baadhi yetu huzitamka bila ya kujua kuwa zile lafdhi tunazozitamka ni upungufu katika tauhidi yetu, nyingi sana. Lau kama utatizama katika mazungumzo yako ya kila siku, haya utayaona. Kwa mfano hapa akataja qala mujahidun, ma ma'nahu? Mujahid huwa shaykh at-tafsiri Mujahid ibn Jabr al-Makki الإمام الرباني من تلاميذ ابن عباس. Mujahid ni sheikh wa tafsir, Mujahid ibn Jabr al-Makki, imam katika aimmatul ilm, miongoni mwa wanafunzi wa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Amechukua ilmu yake moja kwa moja kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. So Mujahid ni katika tabi'in aliyefariki katika mwaka wa 104 tu Hijria. Kwa hivyo aliwakuta wengi katika masahaba, bali alifariki na bado kuna masahaba wengine walikuwa bado wako hai. Kwa kauli rajih alifariki mwaka wa 104. Asema hadha mali warithtuhu an abai, Allah amempa mali, asema hii ni mali yangu Nimeirithi kutoka kwa babu zangu. Sisi si watu wadogo, tangu babu zetu twarithi. Akasahau kuinasibisha ile neema kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ajivuna kwa babu zake ambao walikuwa werevu kuliko babu za wengine, wamemchumia yeye. Akasahau kuwa ile ni neema aliyempa ni Allah subhanahu wa ta'ala. وقال عون بن عبد الله يقولون لولا فلان لم يكن كذا. Hebu tizama tamshi hili mara ngapi kwetu sisi lapita katika ndimi zetu. Lau kama si fulani basi jambo fulani lisingelikuwa. Mwangalie vile vile, lau kama si mimi yule, jambo fulani asingelipata. Aun huwa Aun ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud al-Hudhali, thiqatun abidun, thiqa. Na ndiwahi kueleza katika darasa zilizopita. Ukitizama katika tarajum za salaf katika wanawavyuoni, mara nyingi utapata ili neno abidun, mtu wa ibada nyingi, sababu ndivyo walivyokuwa wakisifika wanawavyuoni, watu wa ibada. Si kusoma peke yake katika vitabu peke yake, la, yale wanaoyasoma wakayatekeleza katika maisha yao. Na lau kama utasoma tarajum ya ulama wa wale wema waliotangulia na namna walivyokuwa wakifanya ibada, subhanallah, waweza kufikiria mambo mengine ni khayali kama hayawezekani, lakini yalikuwa yawezekana na watu waliyafanya. Walikuwa ni watu wanaotekeleza kile walichokisoma, ile ilmu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakiifanya katika maisha yao. Na huu ni mmoja wao. Aun rahimahullah alifariki mwaka wa 120 Hijria. Asema ni mtu kusema laula fulan lam yakun kadha, lau kama si fulani kusingelikuwa na jambo fulani. Na kama nilivyotaja, matamshi haya yako mengi sana ambayo ni matamshi ya kishirikina yanayotia dosari tauhidi ya Muislamu. Lakini wengi kati yetu sisi huwa twajisahau katika kutamka matamshi haya, na sababu kubwa inayotupelekea sisi kujisahau ni kuwa wengi kati yetu sisi hatuisomi tauhid. Ama pengine labda alipitia pitia tauhidi alivyokuwa madrasa, kisha akaona ile imemtosheleza. La, tauhidi yatakikana maisha yako daima wajikumbusha. Na ndio ukaona mfano wa Sheikh Ibrahim Ali Sheikh ambaye ni mufti al-mamlaka wakati wake, mwalimu wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, alikuwa kila siku baada al-fajri akisomewa al-usul thalatha mwanzo mpaka mwisho, akifanyia taaliq kila siku mwaka mzima, shahrullah al-muharram mpaka Dhulhijja, asomewa al-usul thalatha ile ile kabla ya kusoma masomo mengine kila siku. Ukisoma katika tarjama yake utakuta kwa kila siku namna alivyokuwa na ihtimam na kitabu cha usul thalatha cha tauhid, kila siku akisomewa akifanya taaliq. Na hakuna siku alisimama mtu akasema sasa hii bwana sitosha jamaa, kila siku yale yale tu. Ukimuona mtu akwambia kila siku tauhidi, jamaa, muangalie vizuri huyo. Hapo hapo katika matamshi yake mwanzo hana adabu, hana adabu na Allah subhanahu wa ta'ala katika matamshi yake haya, kwa sababu tauhid anayesomwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akazungumza maneno kama haya, alafu utakuja kumkuta katika matamshi yake mara nyingi Mtu ambaye hataki kuisoma tauhid ateleza teleza, wapata tabu na watu watakusoma tauhid, kila kizungumza matamshi yake si sawa sawa, ungebadilisha ukasema hivi, hayo unaozungumza si sawa. Wajua lau kama si fulani fulani, jambo fulani lisingekuwa. Ni Allah ndiye aliyefanya, si huyo fulani. Aliyefanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo fulani Allah amemweka sababu tu, wala hana chochote katika lile jambo kuwa au kutokuwa. Au nifanyie hiyo kazi, mimi wajua na kutegemea wewe. Amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yule ni mwakilishi tu, wamwakilisha katika jambo lako, lakini anayetegemewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote haya utayakuta lafdhi hizi nyingi tunazozitaja zimo tu katika matamshi ya wengi katika watu. وقال ابن قتيبة يقولون هذا بشفاعة آلهتنا. ابن قتيبة هو عبد الله بن مسلم ابن قتيبة الدينوري رحمه الله، الحافظ صاحب التفسير وغيره من المؤلفات. Kitabu chake cha tafsir na vinginevyo katika vitabu. Alifariki katika mwaka wa 276 rahmatullahi alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Ya'rifuna ay ya'rifu al-mushrikun, washirikina wajua ni'mat Allah. Ikhtalafa fi al-murad biha, neema ya Allah wamekhtalifiana wanaovioni imekusudiwa ipi. وقد ذكر المصنف جملة من أقوال العلماء في ذلك. مصنف رحمه الله ametaja jumla ya maneno wanaovyoni yanayozungumzia jambo hilo. Katika mojawapo warithtuhu an abai, mpaka mwisho yale aliyotaja. Waqailu hadhihi alaqwali wa nahwiha munkirun li ni'mati llahi biidafatiha ila ghairihi. Yoyote anayesema maneno kama haya, lau kama si fulani, mali hii nimeirithi babu kutoka kwa babu, mali yangu hii nimeirithi kutoka kwa fulani na fulani, na mfano wa matamshi kama haya, anayetamka haya amekanusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuinasibisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jahidun laha ghayru mu'tarifin biha, amekataa na kukanusha neema za Allah juu yake, hajazikiri na kuzikubali. والآية تعم ما ذكره العلماء في معناها. Na hii aya yaingia ndani yake aqwal zote hizo zilizozitaja hawa wanaovioni na kila kinachokuja katika maana haya. المعنى الإجمالي للآية أن المشركين يعترفون بنعم الله التي عددها عليهم في سورة النحل وغيرها أنها من الله. سورة النحل katika majina yake ni suratu Ni'am, kwa sababu ndani yake kumetajwa neema nyingi sana mwanzo mpaka mwisho. Ikianza neema ya kwanza kabisa, Allah aliposema ata amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi. Neema ya kwanza ni neema ya wahi ambao Allah huteremsha kwa mitume wake, na akauita wahi ni roho, yunazzilu almalaika birruhi wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, kwa sababu wahi ni uhai wa kikweli kweli wa mwanadamu. Kuna watu wako hai ni kama maiti, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipopigia mfano wasiyekuwa na ilmu ya wahi aliyoteremsha kwa mitume wake akasema aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas Kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha, akapigia mfano wa yule ambaye haufahamu wahi aliyoteremsha Allah kwa mtume wake kuwa ni maiti, au man kana maitan. Uhai ataupata vipi? Kwa hii roho ambayo Allah ameiteremsha. Fa ahyainahu waja'alna lahu nuran. Kwa hiyo neema ya kwanza ambayo Allah ameitaja kuonyesha utukufu wa ile neema katika suratul Nahl ni neema ya wahi aliyoteremsha kwa mitume wake. Hiyo neema kubwa kabisa. Sasa nenda kasome suratul Nahl uone neema ngapi Allah amezitaja na kuwakumbusha nazo waja wake. Neema nyingi sana amezitaja. Sasa sema hawa washirikina wao wakiri na wajua kuwa hizi neema zatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mwisho katika suratul Nahl Allah asema wama bikum min ni'matin famin Allah. Neema zote ambazo mlio nazo nyinyi zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lahu subhanahu wa ta'ala. Thumma yunkirunaha biidafatiha ila ghairihi min alihatihim wa abaihim wa ghairihim fahum mutanaqidhuna fi dhalika. Kisha baada ya kuzitambua neema za Allah juu yao waziegemeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika miungu yao, baba zao na wengineo. Kwa hivyo hapa kuna mgongano, wajua neema zatoka kwa Allah kisha wazinasibisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine mwanadamu hughurika, Allah amempa katika mali, akikumbushwa na ndugu yake kuwa mshukuru Allah kwa neema kama hii, sema wapi bwana, mimi nimerithi bwana hii kutoka babu zetu huko nyuma, nimeirithi hii mali kutoka babu zetu huko nyuma, wala usifikirie mimi nilikuwa hivi kisha nikawa vile. Akanasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akajiona yeye mwerevu mno kuliko wenzake, kwa uwerevu wake ameweza kuchuma ile mali, wenzake wajinga. Ingelikuwa riziki zaenda kwa akili jamani, wangekufa wanyama wote wasiokuwa na akili. Walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaimu. Lau kama hizi riziki zingelikuwa zaenda kwa akili, basi wangeangamia wanyama wote. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki, si uwerevu wa mtu kuwa akili yake ni kubwa kuliko wenzake. Ma yustafadu min al-aya awalan أن المشركين معترفون بتوحيد الربوبية، والشركين وكيري توحيد يوليز، بمعنى watambua kuwa Allah ndiye aliyewaneemesha kwa neema mbalimbali, kama katika hii aya yaarifuna ni'mat Allah, wajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye anayewapa riziki, neema zote hizi wao zijua, wakiri, hawakatai. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba watasema ni Allah. Hili ni jambo ambalo wakiri, wakubali. Na katika aya hizi au aya zilizokuja katika maana haya nyingi sana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah. Kwa hivyo wakubali wao upande wa tauhid ar-rububiyya, hili jambo hawalikatai na liko wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa wako katika ubadul qubur ambao hili jambo walikataa mchana kweupe, wasema kuwa washirikina walikuwa hawaamini uwepo haswa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakiri chochote katika utendaji kazi na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kweli, si kweli, bali washirikina walikuwa wakiulizwa nani aliyewaumba, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakimshirikisha Allah katika ibada. Thania, wujubu nisbati an-ni'ami ila Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, Uwajibu wa kunasibisha neema zote kwa Wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio ukaona mtu wa tauhid daima kila neema anayoipata umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Na ikiwa amepatwa na jambo la msiba la mkosi, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kwa mambo yake yote aegemeza kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wahdahu la sharika lah subhanahu wa ta'ala. Wujubu nisbati an-ni'am ila Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. ثالثا التحذير من نسبة النعم إلى غير الله لأنه شرك في الربوبية. Tutahadharishwa kutokamana na kunasibisha neema kwa asiyekuwa Allah kwa sababu ni ushirikina katika ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayeneemesha, kisha neema ile anasibishwa kwa asiyekuwa yeye. Makosa. Lazima neema zote anasibishiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa kuna tafsiri. Je, ni shirkun akbar au asghar? Hiyo tutakuja kuzungumzia kesho katika maelezo ya Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Rabi'an, wujubu at-ta'addub fi al-alfadhi wa tahrimu al-i'timad 'ala al-asbab. Uwajibu wa kuwa na adabu katika matamshi tunayoyatamka, haswa ikija mahali sasa anayetajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajib kuwa na adabu sana katika yale matamshi tunayotamka. Tuchunge sana, na mtu asifanye mzaha wala asitoe visa vya ajabu ajabu katika kumzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wafanya mzaha wakachekesha watu, anayezungumziwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuna watu wakaanza kuchekesha watu kwa kutia visa, kisha pale ndani wakamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu achunge sana anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo la sahali mtu kuanza kuingia kufanya maneno ya kipuzi na kuzungumza maneno ya mzaha. Anayezungumzwa ni Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Ni wajib unapomzungumza Allah subhanahu wa ta'ala uchunge katika lafdhi unazozitamka, chunga sana. Kwa hivyo tizama unachokizungumza, sababu si jambo dogo. Tizama manasara walipomnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala mtoto, Allah subhanahu wa ta'ala waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu. Yani kwa neno hili ambalo si la sawa kuliegemeza kwa Allah, uongo kumwegemezea Allah mtoto, mmekuja na uongo, tena uongo mkubwa ambao kiasi cha ule uongo mbingu za karibia kuchanika chanika, zipasuke pasuke, watanshaqul ardu, na ardhi pia yakaribia kupasuka pasuka na kuchanika kwa maneno hayo. Watakhiru aljibalu hadda an da'u lirrahmani walada. So ni Allah anayezungumziwa hapa, si yoyote mwingine. Kwa hivyo ni wajibu kuwa na adabu katika matamshi yetu, haswa tunapomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kila alichokiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala tuwe na adabu tunapokuwa tukizungumzia, kama mitume wake. Unapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lazima uwe na adabu, sababu yule unayemzungumza pale ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kuna watu wachekeshana, mimi nawasikia kwenye visa visa hivi, anayezungumzwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama yule mmoja, mifano iko mingi tu anaozungumza, akizungumzia Mtume sallama kumuoa Safiya binti Huyai radhiyallahu anha, alipotekwa katika mateka wa Khaybar, asema eti Aisha alivyomuona tu akamwambia masahaba, hebu mfiteni huyu, hizi ndio ngoma zake mtume hizi. Astaghfirullah, sallallahu alaihi. Wallahi, kwa matamshi yake, yani mazungumzo yako ya sokoni wewe waje kuyaleta kutoka Mtume Muhammad sallam, alafu kisa uongo, hakutokea jambo kama hili, uongo nini ili watu wacheke, wacheke ala hisab madha, ala hisab istihza bin nabii sallam. Kisha washangaza watu kama ati huyu pia akisikia Mtume sallam afanye istihza, hatuwezi kukubali. Wewe ulianza, wewe mwenyewe wafanya mzaha na Mtume Muhammad sallam, khairu khalqillah. Na kama haya yako mengi, sisi tuona ni dhihaka, ni cha kawaida tu. Yani watu hawako serious kabisa katika dini yao. Wao dini yao ni upuzi na mchezo tu. Maneno ya kipuzipuzi kuwazungumza, yazungumzwa Qur'ani, azungumzwa Allah subhanahu wa ta'ala, azungumzwa Mtume sallam, kisha na mzaha, watu wachekeshane. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Si jambo la mchezo. Kwa hivyo mtu lazima awe na adabu anapomzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, anapomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila alichokiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala lazima uwe na adabu. Usichukue maneno ya Allah ukaanza kuyafanyia istiza, au chochote alichokiadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala wewe ukawa wafanya nini? Wafanya istiza na kutokuwa na adabu katika matamshi yako. Wa tahrimu li'timadi ala al-asbab, sisi tuchukulia sababu lakini hatuzitegemei sababu. Ni mara ngapi umefanya sababu alafu hukupata kile ambacho umefanya sababu yake, ama hujaona katika maisha yako? Ikiwa wataka kazi fulani, bwana utanipitia pale mahali fulani, tutakaa chini tuzungumze. Kwa ndio mkizungumza shakuwa. Allah akitaka itakuwa, akitaka haitakuwa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeamua liwe ama lisiwe. Kwa sisi hatutegemei sababu, twafanya sababu kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam, i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wewe fanya amal, fanya sababu, lakini usitegemee sababu, mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Na hili ni jambo muhimu sana, uharamu wa kutegemea sababu. Na ndio ukaona watu wengi leo waishi na dhiki sana. Bwana, ninafanya bidii, nafanya bidii, anipokonya riziki yangu yule. Salala jamaa, kuna binadamu aweza kupokonya wewe riziki? Qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Huu mwanadamu lau kama angelikuwa mpewa yeye funguo za riziki, watu wangekufa na njaa, watu wangekufa wengi. Lakini mifunguo ya riziki aliyonayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sasa wewe watamka lafdhi kama hizi kwa sababu gani? Liadami ma'rifati at-tauhid. Hapa tuna matatizo katika kutofahamu tauhid. Ndio nasema ukapata watu wengi waishi na dhiki na tabu, sababu yeye aona ile sababu aliyoifanya lazima apate. Na hili lilianza zamani bwana. Usipotafuta elimu ya shule bwana utakufa na ndaa wewe. Hamjaambiwa someni vijana mtapata kazi nzuri sana. Ile ni sababu tu, yaweza kuwa yaweza isiwe. Sasa mtu amesoma miaka yote, ana madigrii 7, atafuta kazi apate. Anasema mimi nina vitu vyote hivi kisha sipati. Hizo ni sababu. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakupa mwisho, na mwisho wa kwisha utakwenda kuandikwa kazi na rafiki yako drop out of standard 6. Drop out of standard 6. Allah akamfungulia katika riziki, Wewe kwani mwenzangu tumeachana miaka mingi sana, ulikuwa wapi? Niwache bwana. Nimekwenda nikasoma Russia, nikasoma China, nikasoma wapi, nikasoma wapi. Kwa hivyo hivi natafuta kazi bwana, nataka kuwa accountant. Basi nafikiri kwenye biashara yangu kuuza makaa sina accountant. Na imekuwa kubwa, kwa hiyo nitakuweka accountant wewe. Na ukawekwa na ukafanya kazi na akakulipa na 20 kama wewe. Si Allah ndiye anayetoa riziki? Allah huwa ar-Razzaq subhanahu wa ta'ala. Mas'ala si mas'ala ya asbab, mas'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya. Waweza kufanya sababu na isiwe. Kwa hiyo usitegemee sababu, anayetegemewa nani? Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Tegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nafikiri haya yako wazi sana. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.